Waziri wa Nishati ambaye ni mbunge wa jimbo la Bukombe, Mheshimiwa Doto Biteko alitoa agizo kwa watendaji nchini kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Alizungumza katika kata ya Katome tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 katika jimbo la Bukombe lililopo mkoani Geita. Alizungumza akisema.
Nataka niwaombe watendaji wa serikali wote, natumia jukwaa la Katome kuambia watendaji wote nchi nzima kwamba tuwafate wananchi mahali waliko, tusikilize shida zao na tuzitatue. Nataka nirudie hapo, tusikilize shida zao na tuzitatue. Kama wana kero ipo inawasumbua, majibu yao iwe kuzitatua kero zao na kurahisisha maisha wanayoishi. Watanzania hawa wanachotaka, wanataka viongozi tujibu shida na haja zao. Wakiwa na changamoto, kimbilio lao liwe sisi, na sisi tumetumwa na Chama cha Mapinduzi ambacho Watanzania hawa wana mkataba na chama hicho. Chama hicho ndicho walichokikubalia kati ya vyama vyote, wakasema CCM wetu na kuamini kwa ilani yako tupe, huu ndio mkataba wetu, katengeneze serikali, njoni mtuhudumie. Sisi viongozi wa serikali tutakuja kuwasikiliza, kutatua changamoto mlizonazo ili tuweze kuwaletea maendeleo.
Hata hivyo, Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko alivitaka vyama vya siasa na viongozi wake kushindana kwa hoja na kufanya demokrasia ya ushindani.
Wa CCM, wa Chadema, tushindane kwa hoja, tushindane kwa kutafuta na kutafsiri maendeleo ya watu. Tusihangaike kuwagawa watu wetu. Watu wetu hawa hawana matatizo, wanachotaka ni umoja wao, wanataka maendeleo yao, wanataka maji kwa ajili ya kwao, wanataka zahanati nzuri, wanataka umeme, wanataka barabara, lakini muhimu zaidi wanataka taifa lenye haki na amani na ustawi wa pamoja, taifa ambalo watu wake wanakaa kama daraja moja la Watanzania, halijagawanywa kwenye makundi makundi. Tunataka tutengeneze Tanzania hiyo, na Rais Samia Suluhu amekuwa muumini na kinara mkubwa wa kuhubiri maridhiano katika nchi yetu. Ndio maana wanatokea watu wengine hata wakimkosoa wakasema maneno, anasema waacheni, ni demokrasia, waseme wanayotaka, lakini sisi tusichukue mkondo wa kuvunjiana heshima kama taifa. Tunaye rais, tumheshimu, tumunge mkono, tumwombee, na muhimu zaidi, kila mtu mahali alipo achape kazi, afanye kazi kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Ulolenaka shamba lemaga, kama una shamba lako lima kwa nguvu zako zote. Kama unafuga, fuga kwa nguvu zako zote. Kama unafanya biashara, fanya biashara kwa nguvu zako zote. Na kama wewe unafanya kazi ya serikali, ifanye kana kwamba hutapata nafasi tena ya kufanya kazi. Demokrasia ya nchi yetu imekuwa. Mheshimiwa Rais ameruhusu tufanye demokrasia ya ushindani. Wa CCM, wa Chadema, tushindane kwa hoja, tushindane kwa kutafuta na kutafsiri maendeleo ya watu.